Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii pendwa. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza na hujafanya zoezi zima la kusubscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media. Ni kwamba Young Africans, timu ya Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya klabu ya Mashujaa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Katika mchezo huo wa ligi kuu ya Tanzania bara yaani NBC Premier League, mchezo huo umetamatika ndani ya Azam Complex kwa klabu ya Young Africans kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mashujaa FC wakitokea kule mkoani Kigoma. Katika mchezo huo Young Africans waliweza kupata bao la kwanza lakini Mashujaa waliweza kurudisha bao hilo ndani ya kipindi cha pili. Dakika za mwishoni kabisa Mudathir Yahya aliweza kuipelekea ushindi klabu yake Young Africans kwa kupachika bao la ushindi dakika za jioni sana na kuifanya Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ndani ya uwanja wa Azam Complex, mashabiki wa Young Africans waliweza kuibuka shangwe na furaha baada ya goli hilo kufungwa na Mudathir Yahya dakika za jioni. Mchezo ulikuwa mzuri, timu zote mbili zilikuwa zikishambuliana kwa maana ya Mashujaa walikuwa wanaingia ndani ya boksi katika eneo la mwisho kabisa kwa maana ya kuattack nyavu za Young Africans, lakini umahiri wa mabeki wa Young Africans waliweza kuwafanya Mashujaa wasiweze kupata magoli ndani ya dimba hilo. Kwa upande wa Young Africans vile vile nao waweza kujitahidi vilivyo kuhakikisha kwamba wanaingia ndani ya lango la Mashujaa na kuweza kupachika mabao mengi zaidi, lakini umahiri wa golikipa wa Mashujaa uliweza kufanya Mashujaa waendelee kuwa salama licha ya kufungwa goli 2-1. Leo umahiri umeonyeshwa na golikipa wa Mashujaa kwa jambo ambalo ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media amefanya vizuri sana, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ana save mipira ambayo tunavyozungumza sasa tungezungumza mambo mengine, inawezekana ungekuwa amefungwa mabao mengi zaidi, lakini umahiri wake huyu golikipa amefanya yaliyo bora sana. Kwa hiyo mchezo huo, ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, umeweza kutamatika ndani ya uwanja wa Azam Complex kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 2-1. Siku ya kesho kuna mechi nyingine kati ya Simba Sports Club na timu ya Azam kule jijini Mwanza. Jijini Mwanza kule kunakuwa na mechi hiyo yenyewe inaitwa Mzizima Derby kati ya Simba Sports Club na Azam Complex ndani ya dimba la CCM Kirumba. Mchezo huo utakujia ndani ya majira ya saa 10 kamili. Endelea kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media ili uweze kupata update zaidi mara tutakapokuwa hapa hapa katika uchambuzi na kujadili kuhusiana na mchezo huu ambao utapigwa kesho kule jijini Mwanza. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Mnyasa Media, uweze kusubscribe channel yetu hii ya Mnyasa Media. Kunapo kesho majira ya saa 8 mchana tutakuwa live katika uchambuzi ndani ya channel yako hii pendwa ya Mnyasa Media kuangalia nini cha kufanya katika mchezo huo kabla ya kwanza.